Kweli nikwambie kitu?
Yes, niambie mpenzi wangu, jisikie huru tu.
Hivi maisha mpaka linakujalia tena kuondoka?
Sasa shida nini mpenzi wangu, tatizo nini? Maana ukitaka kitu chochote nakupatia mpenzi wangu. Sasa labda tu ukieleza shida au tatizo.
Je, nyumbani tukaja kumtolea barua. Kwa upande wako utajisikiaje?
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwa kuna mtu kakutolea barua unataka kuolewa, si ndio? Basi wewe olewa.
Hapana. Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa kumaanisha vipi? Wewe umesema kuwa nini umetoa barua unataka kuolewa, basi olewa.
Kwani niolewe?
Ya olewa.
Niolewe?
Olewa.
Ah, niolewe kwa hiyo.
Olewa.
Sawa. Kwa mimi niolewe?
Olewa.
Kwa mimi niolewe?
Olewa.
Sawa, naolewa.
Ndugu yangu karibu sana ndugu.
Ah, shukrani, shukrani.
Karibu sana. Nadhani ndio umefuata ule mzigo eh?
Yeah, kabisa.
Basi sawa, subiri nikakuchukulia.
Emi.
Mke wangu, ile pesa mimi niliweka hapa. Wewe umeichukua umeipeleka wapi jamani?
Hii pesa ile nishaenda kutunza. Niviweka kwa shoga yangu antunzaga kipindi kile.
Sasa mke wangu, unajua sisi tunadaiwa kodi hapa nyumbani, eh? Na pesa mimi nimeweka hapa kwa ajili ya kulipa kodi. Wewe tena umeichukua.
Sasa unajua kule mimi nishatunzwaga. Hii inabidi nipeleke fadhila nilizokulaga kipindi kile.
Yaani mke wangu, yani tufikirie wakati mwingine yani, eh? Pesa hii pesa jamani, yani mimi sasa kashakuja mwenye nyumba hapo. Sasa sisi nitaenda kumwambiaje sijui.
Wewe mwenye nyumba si umwambie tu. Kwani unachomwogopa nini? Kama unashindwa kumwambia mimi hata mimi naweza kwenda kumwambia. Au niende?
Wewe usiende. Usiende. Mimi acha naenda mwenyewe. Lakini mke wangu umekosea. Ungeniambia basi kwanza. Yaani mke wangu. Lakini mke wangu nimekosea kweli yani. Ndugu yangu, hata sijui nianzie wapi ndugu yangu.
Kwa nini?
Maana inaonekana ile pesa nilipoweka pale, wewe kaichukua. Na inaonekana wewe kaichukua ile pesa kwenda kumtunza shoga yake huko. Yaani nilivyopanga imekuwa tofauti.
Umeona sasa ninayokuambia kila siku nakwambia maneno hayo hayo. Hayo ndo madhara ya kuchukua wanawake ambao hawakufunzwa majumbani mwao. Mwanamke mwenye nidhamu hawezi kuchukua hela ya mwanaume tu ambayo ameiweka ndani. Na inaonekana wewe, yaani inaonekana wewe mwanamke wako yuko juu kushinda wewe.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena hiyo kauli yako. Unasemaje wewe? Kama unaona mimi niko juu, wewe na wewe ufaidi uwe juu.
Unaona mke wangu anachokisema?
Mke wangu.
Yaani hamna cha hizo kwa nyumba gani bwana? Nyumba hata kobe anayo.
Eh bwana, sasa mimi natoa kauli moja tu. Nataka hela yangu.
Mume wangu asikubabaishe hiki kwa kibanda chake, kibanda chake tu kipo.
Lakini mke wangu mbona unakuwa hivyo?
Sasa bwana, nataka hela yangu. Na ikiwezekana humu ndani mtahama.
Ndugu yangu naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe sana ndugu yangu. Nem twende tu. Nem tu tukaongelee. Nem toka huko.
Yaani wewe asikubabaishe kwa lolote.
Afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa kuja huko nyumbani kwenu. Vipi kuhusu deni langu?
Mua, nimevurugwa, naomba uniache.
Una maana gani kusema hivyo?
Nimekwambia sina hela.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Mbona sikuelewi?
Nimekwambia sina hela.
Jirani vipi? Nakuona unaenda unarudi, unaenda unarudi, alafu sikuelewi. Wakati naenda chooni hivi nasikia kamzozo ndani. Vipi? Kwema?
Hapa uko kamzozo. Yaani mchumba kaja getu ndani. Hata penzi sijapata.
We, ndege wako kwa kuondoka hivi hivi?
Njia ile nilipoondoka. Nakwambia yani hapa nilipo nimevurugwa jirani, nimevurugwa hatari. Maana mchumba kaja getu hata penzi sijapata. Yaani kichwa jirani kimenigonga, kimenigonga. Penzi nakosaje?